Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Team Zari Boss Lady. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna Waga ni mtu ambaye Team Zari by the way yago anamkubali kwa sababu yeye si mtu wa maneno maneno sana. Team Zari wanamkubali Tanasha Donna Oketch kwa sababu si mtu wa maneno maneno sana, lakini kuna some point ikifika Team Zari Boss Lady pia hata Tanasha Donna Oketch na wao pia na yeye pia wanamvaa kwa maneno maneno, wanamvaa kwa matusi, kumtania, kumcheka na nini hivyo, yani kumchamba na vitu kama hivyo, au sio? Sasa kuna ka ujumbe fulani hapa ambako Tanasha weza kukasema, nadhani hii ilikuwa katika interview I think aliyokwisha kufanyaga hapo nyuma, na akaweza kuongea pia haya maneno kwamba anasema kwamba honestly speaking, anasema sio kwamba labda najisifia, najisifu, lakini kiukweli katika maisha yangu mimi sijawahi kuachwa, sijawahi kuachwa, never ever. Katika maisha yangu sijawahi kuachwa, sijawahi kutupwa. Unaona bwana, anasema kwamba mimi ndo siku zote waga na acha, mimi ndo siku zote waga na acha. Maybe ni kwa sababu nakuwa nahisi kwamba kuna some needs ambazo hatuzifikii au kuna some needs ambazo hatumatch. Yani tuko katika mahusiano lakini tunaona kabisa kwamba hatuflow katika the same page. Kwa maana yake Tanasha Donna Oketch anaamua kuondoka. Anasema yeye ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye siku zote waga havumilii kuona yupo katika mahusiano lakini haflow katika mstari ambao umenyoka, kila mmoja yupo na maisha yake na nini. Hata kwa Diamond Platnumz pia nadhani Tanasha alisema kwamba Diamond Platnumz alianza ku lose interest. Hasa kama Diamond alianza ku lose interest, manake si Diamond ndo alianza. Lakini Tanasha akaja akaondoka yeye kwanza. Kwa sababu aliondoka Diamond Platnumz hata hayupo nchini. Kwa hiyo si kwamba Diamond ndo alimwacha Tanasha, bali Tanasha ndo aliondoka akamwacha Diamond Platnumz na maisha yake. So manake nadhani Tanasha aliona okay kwamba huyu mimi na huyu jamaa hatutembei katika njia moja. Kwa hapa wacha niondoke zangu. Lakini Tanasha alisema Diamond Platnumz ndo alianza ku lose ile interest. Alianza ku lose, manake kwa Tanasha Donna Oketch akawa anamuona kama ni mtu ambaye hawa match kabisa. Hivyo yani, au sio? Sasa Team Zari Boss Lady baada ya kuja kupata huo ujumbe, Team Zari wakaja akasema kwamba he jamani, hii ya lini tena? Huyu aliondokaga bila hata kuaga na mabegi yake pamoja na mwanae. Alipigwa matukio back to back. Alizani kuzaa pacha ndo angeolewa, na dini alibadili kabisa jamani. Anasema mwamsheni Zuchu, mwamsheni Zuchu. Aje aone huku Tanasha Donna Oketch anachokisema. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema alisemaga hata kwenye interview yake kwamba alijikuta yupo mwenyewe kwenye mahusiano. Anasema yani hakuwa hata anajielewa kwamba hivi niko kwenye mahusiano au vipi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba anasema tena alisema it was rock. Anasema tena very very rock. Huyu mwingine akaja akasema kwamba inavyoonekana ni kwamba huyu bado ana mkumbuka sana Papa kwa sababu kila siku haishi kumzungumzia. Mwingine akaja akasema kwamba Bi Aisha tena na treni alipandishwa jamani, akaenda mpaka Kigoma, lakini ubapi bado penzi lika kwama. Huyu akaja akasema alijiona Queen Elizabeth kipindi yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Naona bwana. So Team Zari the Boss Lady, Tanasha wago anampenda, lakini pale ambapo kuna vitu ambavyo akivifanya vikitoka kwenye mstari tu kidogo, basi wanamvaa kwa maneno kweli kweli. Lakini Tanasha inavyoonekana ni kwamba ni mtu ambaye yani amesha move na maisha yake. Yani mmoja kati ya watu pia ambao wamefundisha watu jinsi ya kumove, basi Tanasha ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa watoe elimu ya kumove on, kwamba nini maana ya kumove on, nini maana ya kumove on, nini maana ya kumwacha, nini maana ya kuachika katika mahusiano.
So Tanasha ni moja kati ya watu ambao wanajua maana ya kuachika katika mahusiano. Amekaa kimya kabisa, anaendelea na maisha yake, hataki kuzungumzia nini kimetokea nyuma, hataki kuzungumzia nini kinaendelea kwenye maisha yake, yani yupo kimya. Na vile alisema kwamba yeye hataki kuingiza familia yake katika mitandao. Kwa maana yake kile kitu ambacho watu watakiona kwenye mitandao kinamhusu yeye. Unaona bwana, kwa maana yake kuna vitu vichache sana ambavyo Tanasha anavyo vya kuonesha mitandaoni. Zaidi ya pale hakuna chochote ambacho watu watakiona mitandaoni. Na inawezekana Tanasha akawa yupo kwenye mahusiano kwa sababu sasa hivi ni almost miaka kama miwili imepita. Wameachana na Diamond Platnumz, lakini Tanasha mpaka leo bado hajaonesha yupo na nani kwenye mitandao ya kijamii. So inawezekana yupo katika mahusiano, lakini ndo hivyo kama ambavyo alisema mwenyewe kwamba ni vigumu sana kuyaona maisha yake kwenye mitandao, hasa yale ambayo hataki ayaoneshe kwenye mitandao. So inawezekana ana date na mwanaume tu tajiri, bonge la tajiri huko Kenya, lakini ndo hivyo alitaki kuonekana kwenye mitandao. Kuna maisha kama hayo. Noma kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba au mwingine anasemaje huyo? Oh, anasema kwamba he is gonna wife for me, okay? Kwamba manake Tanasha Donna Oketch kipindi yupo na Diamond Platnumz alisema kwamba lazima huyu jamaa anioe. Na by the way, mipango ilikuwa yani, mipango ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kufunga ndoa ilinukia kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz mpaka aliweza kutangaza akasema itakuwa ni mwezi wa pili Februari, itakuwa ni Februari tarehe 14. Lakini ndo hivyo ikafika, ilikuwa ni siku ya wapendanao, akasema tena mwaka kesho, mwaka kesho, mwaka kesho, mpaka wakaja wakaachana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.